Bana, bado kuna mjadala mzito huko online ukizungumzia swala zima la Mayele kuhusiana na tetesi za kurudi kuendelea kuungana na vikosi vipya vya wanayanga. Hapa nazungumzia yale maneno pamoja na mijadala ambayo imezuka masiku ya hivi karibuni huko kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na peji za mashabiki zimekuwa zikieleza kwa jinsi ambavyo timu ya Yanga sasa hivi imekuwa ni timu ambayo inafanya vyema kwelikweli, na ni vizuri kama itapata striker mkali ambaye ataendeleza ule ubora wa Yanga. Ukitazama wachezaji, chemistry yao pamoja na mshikamano uliotengeneza heshima pamoja na kuifanya Yanga izidi kutusua ama kupenetrate kwenda kimataifa zaidi. Jambo kubwa ambalo sasa hivi wanayanga wanalisubiri ni kuona kwamba wanavuka katika hatua zote muhimu na kwenda kulibeba kombe la CAF Champions League. Sasa kitu ambacho mimi nakwambia, jambo ambalo ulikuwa hulijui ni kwamba CAF kuna mambo mengi sana sasa hivi na magrupu hatua yake imekuwa ni kubwa. Sasa mchezaji Fiston Mayele amesadikika ya kwamba muda na saa yoyote kuanzia hivi sasa huenda akatoa majibu kuhusiana na yeye kujiunga na kikosi cha wanayanga. Jambo hili limeweza kuwashtua watu wengi sana na kuwapa matumaini wadau mbalimbali na mashabiki wa Yanga. Kama kweli Mayele atarejea hapo Yanga, basi itakuwa ni chachu kubwa ya mafanikio zaidi, kwa sababu Mayele ni mchezaji ambaye ana experience kubwa, very talented, mwenye kipaji cha hali ya juu, haswa anapokuwa kwenye dimba la kufunga na kupachika mabao, kwa sababu huyu bwana ni kinara na ni bora kwenye kupachika mabao. Sasa kama atafanya mambo vyema na atarejea Yanga, itakuwa ni jambo la msingi.